Bwana, kuna mtoto amepotea, naweza nikasema amepotea ama ameibiwa. Mtoto huyu ni mdogo, ana mwaka mmoja tu na miezi kadhaa, na mambo ya uswahilini, wanawake wa uswahilini tena kina mama Shibai wana tabia yani ya kuamini kwamba mtoto akiwa nje, yeye akiwa ndani pengine anapika au anafanya shughuli zake nyingine, au kama mamake huyu mtoto alikuwa anaswali, wanaamini kwamba mtoto uko nje anakuwa yuko salama kwa sababu yuko na watoto wenzake. Kumbe inakuwa sio kweli, yani watoto ni watoto tu. Ndio maana utaona matukio mengi ya watoto, labda mtoto kuuawa au mtoto kupotea katika mazingira kama hayo, utakuta tu alikuwa hapo na watoto wenzie anacheza, umeelewa eh? Kwa hiyo yani mambo kama yale, wazazi yani kujiamini sana kwamba yupo nje anacheza na watoto wa jirani, watu wanakuwa wanajisahau, kwa sababu mtoto wa mwaka mmoja na miezi ni mtoto mdogo sana, hata kucheza na watoto wenzie kiukweli ni mtoto mdogo ambaye anahitaji uangalizi mno. Sasa huyu mtoto inavyosemekana alitoka nyumbani kwao, huyo wa mwaka mmoja na miezi, kwa sababu tu kanatembea mpaka mamake anakuambia kafata nyayo, viguu vyake vile kavifata mpaka kwenye barabara, kaona vimefika mpaka hapo barabarani, halafu baadaye hakuviona tena. Sasa inavyosemekana mtoto baada ya kufika barabarani alikutana na watu wazima ambao ni wanawake, na baada ya kumuona walimbeba wakamvusha barabara, wakaenda kuuliza upande wa pili, jamani, huyu mtoto ni wa nani? Sasa kuna baba nasikia alikuwa amelala kwenye nyumba ya mtu, akasema wa kwangu, akaachiwa, akamchukua mtoto akaondoka naye. Sasa kuna mama ambaye yeye anasema kwamba amemuona huyo baba akiwa anaulizwa kuhusiana na mtoto wa nani, akasema wa kwake, na akamchukua, ambaye anasema huyo baba alikuwa amelala kwenye nyuma ya nyumba yao. Anaelezea huyu hapo, hebu msikilize hapo akiwa anaelezea yeye alichokiona na alichokijua, kwa sababu maelezo aliyoyatoa ndio yanafanana na mama ambavyo kama alisema mtoto hajavaa shati, na yeye anasema alimuona mtoto hivyo hivyo akiwa kitumbo wazi hajavaa shati.
Ni jana majira ya saa 7 mchana kuna mtu alilala hapo nje nyuma ya nyumba yetu, hatumjui wala simtambui. Jana katika kupitapita kuna mtoto kavushwa barabara na watu wawili nisiowajua wanawake, wakamchukua akamvusha, wakamuuliza yule baba, baba mtoto wako? Akasema ndio, namfahamu, ni wa kwangu. Alala nyuma ya nyumba yetu. Huku nyuma. Baada ya kuamshwa yule bwana akasema huyu ni mtoto wangu, akamchukua mtoto kaondoka. Nilikuwa simfahamu. Baada kama masaa mawili ndo nasikia mtu anamtafuta mtoto, kaja mama mmoja anamtafuta mtoto, anasema mwanae kapotea toka muda wa saa 10. Sasa mimi sijajua. Alivyokuja ndo nikamuelezea kusema kulikuwa kuna baba kalala hapa. Kaulizwa akasema mtoto ni wa kwangu, basi kaondoka naye, alipoelekea mimi sijajua. Chini alivaa pensi ya rangi ya maziwa na mistari pembeni miekundu, na ilikuwa miekundu, afu huku juu alikuwa kifua wazi.
Lakini pia nilizungumza na mama mzazi wa mtoto ambaye anasema alikuwa ana swali, umeona eh? Alikuwa ndani na akakumbuka mwanae hajavaa shati, alichokumbuka yeye mtoto wake hajavaa shati na kutafuta shati, mtoto aende akavalishwe aendelee kucheza. Mtoto wa mwaka mmoja na miezi anaenda kucheza kweli, mama hana wasiwasi, anaendelea na maisha yake ndani. Msikilize hapo akiwa anaelezea.
Mida ya saa 10 nilikuwa na swali ndani. Mtoto wangu alikuwa nyumba ya jirani. Alivyokuwa nyumba ya jirani, alikuwa yuko tumbo wazi, hajavaa hata shati. Kwa hiyo nilipokuwa na swali nikakumbuka mwanangu yuko nje hana shati. Nimalizie kuswali, nitoe shati nimvalishe. Basi nimeweza kuswali ile saa 10 jioni natoka nje. Nani nauliza wenzake hapo, jamani yuko wapi nimveshe shati? Hayupo, hayupo, hayupo. Na anauliza mtu akimwona kapita anamfuata. Yaani anafaa, yaani ana kawaida kufuata fuata watu, anapita njiani anamfuata nyuma. Sasa kwa muda huo nilivyotoka nikasema ngoja kwa niangalie miguu, basi nakuta miguu imeenda mpaka barabarani. Kwa hiyo imekomea barabarani miguu pale, kama ndo mtu kashamnyanyua. Ndio sijajua chochote. Nimeuliza kwa majirani, wanasema wengine walimuona mtoto hapa alikuwa anataka kuvuka barabarani, kuna mtu kamchukua. Mwingine anasema tulimuona mtoto hapa, yaani tumbo wazi, kuna mtu kambeba. Mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote. Mwaka na miezi 4. Hawezi, baada ya kuita mama na dada basi. Watu wenzake wapo. Tumesha tukaenda kule, kaenda kule basi. Mpaka sasa hivi tumekwenda kwenye vituo vya polisi, tushatoa taarifa, Maturubai, huku Nzasa, kote kote, nani Charambe. Kwa muonekano mfupi hivi mnene mnene. Amenyoa. Nywele zake zipo yani ziko za wastani kiasi kwamba mtu alonyoa nywele zake zipo za wastani. Mnene mnene hivi. Hapa ni Kiburugwa. Kiburugwa msikiti wa Mfenesini. Basi kwa mtu yoyote ambaye atakayemuona basi Atoe tu taarifa kwenye vyombo vya polisi humo, kwa sababu nimeshaacha namba na nimeshaacha taarifa. Kwa hiyo mtu atoe ripoti. Namba zangu 0693 51 33 81. Kwa huku sijasikia kwa mtoto kupotea. Au utasikia toba kwa sehemu nyingine mtoto kapotea nini, au watangaza msikitini mtu fulani kapotea, lakini kwa mtaa huu hapa ninaishi mimi sijasikia.
Lakini pia vile vile jirani ambaye yeye ni mpangaji mwenzie na mama, na yeye anaelezea na anaeleza jinsi ambavyo anamfahamu huyo mtoto na ushirikiano ambao anampa mwanamke mwenzao.
Huyu mtoto namfahamu kwa sababu ni mtoto wa mpangaji mwenzangu. Jana tulikuwa naye vizuri, chakula cha mchana tumekula naye tu vizuri. Kufika jioni, majira ya jioni jioni saa 10 hivi, mamake akaingia kuswali na sisi wengine tukatawanyika tawanyika. Huyu mtoto ndo akatoka akaenda nyumba ya jirani. Yuko tumbo wazi hajavaa. Baadaye mamake alipomaliza kuswali ndo akatoka. Akaniuliza, nani mama una mkwe umemuona? Nikamwambia sijamuona. Shati lake ile nataka nimvalishe, unaona. Mimi nikamwambia sijamuona, ndo akatoka. Shati akampa dada yake huyo hapo. Na achukua shati mpelekee kakako pale, unaona. Huyu mtoto alikuwa anamsindikiza rafiki yake, unaona. Basi huyu mtoto akapeleka ile shati pale, na huyu naye alipofika pale lile shati ya kumvalisha mdogo wake alimpa tena mtoto mwingine. Akamwambia mimi nikisogea pale atanililia, kwa sababu ana kawaida ya kufuatilia fuatilia mtu. Basi ndio ikaenda hivyo, mwisho wa siku yule mtoto hakuonekana tena. Yaani mwanzoni pale wakati tunaulizana ulizana tulikuwa tunaona kama masiara, lakini baadaye mpaka ilipokuja kufika saa 11 tukaona serious. Tukaamua wote tukapambana, yani tukaandamana wote yani. Yaani tumezunguka sana misikiti karibu mitano. Tunaenda tunatoa nini taarifa. Mpaka tumefika hapa saa 2 usiku jibu halijapatikana. Lakini taarifa kote kote tumeshatoa kwa vyombo vya taarifa hapa. Mtoto anaitwa Farisi Juma Matala. Tunaomba tu kwa yeyote atakayemuona ampeleke kwenye hivyo vituo ambavyo tulivyotoa taarifa.
Kwa hiyo issue ndo iko hivyo, yani tukio ndo liko hivyo. Huyo mtoto mpaka dakika hii, huyu hapa unamwona kwenye picha, hajajulikana, yani hajulikani alipo. Kwa hiyo kwa msaada, mtu yoyote atakayemuona mtoto kama huyo, basi tuwasiliane, ama anaweza akatoa taarifa katika kituo chochote cha polisi ambacho kipo karibu naye kwamba huyu mtoto jamani, tumemsikia ametangazwa, tunahisi ni huyu, kwa sababu ni mbaba ndo ambaye ameondoka na huyo mtoto akiwa kitumbo wazi kama ulivyomsikia mamake na kama unavyomuona mtoto kwenye picha anafanana hivyo. Kwa hiyo tutawasiliana, utatoa taarifa kwenye kituo cha polisi mtoto aweze kurudi nyumbani kwao. Lakini kikubwa ambacho napenda tu kuongea na kina mama, mtoto wa mwaka mmoja na miezi, au mtoto wa miaka 2, au mtoto wa miaka 3, hata mtoto wa miaka 4, hata mtoto wa miaka 5, yani ni bado mtoto mdogo sana ambaye hawezi kufanya, hawezi yani kujitetea kwa chochote, yani bado mdogo, hata wa miaka 8 bado anakuwa yuko mdogo. Kwa hiyo usiamini sana kwamba mtoto wako yuko nje anacheza na watoto wenzie, wewe ukakaa ndani, yani ukawa umejiachia kabisa, umerelax ukiamini kwamba mwanao yuko salama. Hapana, inabidi mzazi wakati wote, hata kama watoto wanacheza hapo na watoto wenzake, lakini jicho la wazazi liwe hapo muda wote, ili watoto wanaweza kuumizana, au kama hivyo wanaweza kuondoka, au anaweza kaja mtu akawachukua akaenda akafanya kitendo cha ukatili, ukawa ni mtihani mwingine. Kwa hiyo kikubwa jamani, wazazi tujitahidini kuangalia watoto wetu kwa hali na mali. Mtu umeshaamua kama hivyo uko na mtoto, umwangalie. Ndio hivyo, ila usiache tu kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.